Cha Yakobo. Kwa Kizungu James chapter 4. James chapter 4. Aliye na Biblia ya Kiswahili ningependa aweze kunisaidia. Kuanzia penyewe kuendelea.
Maandiko inasema hivi: vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo hata katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya.
Achia hapo kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia vita vinatoka wapi katikati yetu? Kwa sababu gani? Wapendwa, tunaomba, tunafunga, lakini kuna vitu ambavyo tunapita ndani ambavyo havimfurahishi Mungu. Ni kwa sababu ukienda kuangalia katika makanisa mengi wakati huu, watu wanapigania uongozi, watu wanapigania pesa, watu wanapigana, wanasema mimi ndio ninaongoza, mimi ndio ninafanya hii, mimi ndio ninafanya hii. Na unakuta vitu kama hizo zinamkasirisha Mungu. Ama hata katika nyumba zetu. Unaweza kuta katika nyumba yangu, mseme kwa mfano, mimi nina kazi nzuri, mume wangu hana kazi, ama ye ana kazi nzuri, mimi sina kazi. Mmoja wetu lazima unaona anakuwa na hiyo wivu, anasikia kuna vile anaona vibaya, na kupitia hiyo wivu, kupitia hiyo uchungu ambao unaona mbona fulani ana kazi mimi sina, inaleta vita. Unaanza kuongea vibaya kwa nyumba, tunaanza kusema maneno mabaya mabaya hata mbele ya watoto, tunaanza kuitana majina ya wanyama na Mungu ametuumba kama wanadamu. Hapo tunasababisha vita, na hapo unaona Mungu anauliza vita vinatoka wapi katika maisha yetu, kwa sababu ndani ya mioyo zetu kumejaa uchafu, kumejaa vituko, yani kumejaa vitu vya kila aina. Na Biblia inaendelea ikituambia kwamba inatuambia verse 3 ya kwamba dhahabu yenu na fedha yenu zimeingiwa kutu. Tunatafuta vitu ambavyo havitatusaidia. Ni kwa sababu tunakaa tukitafuta, tukikejeliana, tukitusiana, tukipelekana kwa wakubwa vitina, ndiposa tuweze kupata hiyo kiti ama tupate hiyo pesa. Na unaona Biblia inasema kwamba vyote vimejaa kutu, havina faida. Tukiendelea kusoma pale chini inasema ya kwamba na kutu yake kama moto. Unaona, yani zimekulika mpaka zinaendelea kuchomeka kabisa, haviwezi vikatusaidia pale mbele. Na maanisha nini? Tunaposema tumeokoka, tuachane na mambo mengi, tuachane na vitina, tuachane na wivu, tuachane na mambo ambayo itatukosesha kumuona Mungu. Yani tuachane tu na njia ambayo, wapendwa, ndiposa Mungu apate kutushughulikia. Ukiendelea kusoma pale chini inatuambia ya kwamba mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliouvuna mashamba yenu, nanyi mliozuia kwa hila.
Inasema hivi, ujira ambayo imevunwa katika mashamba yetu nasi tumeiweka kuwa, anayenisikiza asaidie kujibu. Nasi tumeiweka kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba mashamba yenu nanyi mliozuia kwa hila. Yaani sisi tunafanya vituko hata katika mashamba zetu. Mungu ametuwezesha vitu vimegrow katika mashamba zetu, lakini ile kitu ambayo tunatoa katika shamba tunaleta katika haya madhabahu, Mungu hafurahishwi nacho. Mungu anasema tuweze kukua watoto ambao tunasikia sauti yake na tunaweza kuenenda kulingana na sauti yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiendelea na Biblia inasema ya kwamba mnapiga kelele na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa, mmejilisha mioyo yenu kama siku ya machoni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba tuache kukuwa na tamaa mingi, kwa sababu tusiwe watu wa dunia na tusiwe watu ambao tunapenda vitu vya dunia na tusiwe watu ambao tunafanya mambo ambayo yanamkasirisha Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu tunaposema tumeokoka, Mungu anaachilia Roho wake anajaa ndani mwetu. Lakini tunapoingia katika dhambi kufanya mambo ambayo hayamkubali, hayampendezi Mungu, Mungu anachukua Roho wake, roho wa giza anaingia, anaanza kufanya kazi. Ndiposa wapendwa, tunaona mtu alikuwa ameokoka, mtu alikuwa anaomba, mtu alikuwa anasoma neno, mtu alikuwa kanisani usiku na mchana, lakini wakati anaingia katika dhambi, unaona matendo yake yameanza kubadilika. Mtu alikuwa anachukia wivu, ameanza kuingiwa na wivu. Mtu alikuwa anachukia mambo maovu, lakini sasa unaona ameanza kufanya mambo maovu. Biblia inaendelea kutuambia verse 6, mmehukumu mwenye haki, mmehukumu mwenye haki mkamuua, wala hashindani nanyi. Kwa hiyo ndugu, vulieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi iliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba mkulima huvumilia. Mkulima ni nani? Mkulima ni sisi ambao tunapitia mambo mengi. Unaweza kuwa umeokoka, unapitia vituko, unaambiwa huko nje mambo mbaya, yaani unakejeliwa huko nje, unafanyiwa vituko, lakini ngojea mvua ya Mungu ile ikuje inyeshe katika moyo wako, ndiposa ile mbegu ambayo iko ndani yako iweze kunawiri. Mvua ya Mungu ni nini? Endelea kuomba, endelea kumtumainia Mungu, endelea kujitenga na dhambi, endelea kufanya mapenzi ya Mungu, naye Mungu ataachilia Roho wake. Mungu atakujaza, Mungu atakuepusha na hao waovu wote ama hayo maovu yote. Mungu atakupigania. Kama ulikuwa unatafuta kazi, Mungu atakupatia kazi kulingana na vile utakuwa umejitolea kwake. Endelea kungojea mvua ya Mungu, endelea kungojea Roho Mtakatifu, endelea kungojea sauti ya Mungu, endelea kungojea kazi ambayo Mungu ameweka ndani yako aweze kuichipua.
Ndiposa ifanye, ndiposa uweze kumfanyia Mungu kazi. Usiwe na haraka ya kuweza kusema ya kwamba mimi nimeokoka hata sipewangi microphone kanisani niombeshe, sipewangi microphone kanisani hata niongee. Sasa wokovu wangu ni wa nini? Wacha niukalishe nyuma. Hapana mpendwa, unapookoka kuja kanisani, kazi kanisa ni nyingi, kazi iko hapa nyingi sana. Unakuja unapanga viti, unatengeneza meza mchungaji, unatengeneza penye unaona pako na shida, unarekebisha. Hiyo bado ni kazi ya Mungu, ukingojea kupatiwa microphone. Kwa sababu wapendwa, wacheni niwaambie mimi story yangu wakati niliingia kwa hii kanisa. Mama Junior ananijua vizuri sana. Niliambia Mama Junior, tafadhali unyamaze kwa sababu mimi sitaki kufanya nini? Kushika microphone. Mama Junior akaniambia mimi sitaongea, wewe twende wapi? Kanisani. Saa hizi wapendwa, nimeshika microphone ama sijashika? Nawaambia wapendwa, kama umeokoka hauwezi ukaficha kipawa chako. Hata ukae chini huko chini ya viti uiname hivi, mchungaji atakutoa huko. Roho wa Mungu atakuja, atasema huyu ainuke afanye kazi ya Mungu. Kwa hivyo wapendwa, najaribu kusema nini? Umeokoka, usisikize mambo ya watu, usisikize mambo ya dunia, usisikize masauti ambazo unaangalia unaona zinakupeleka mahali pabaya. Jaribu kuambia Mungu atusaidie tuweze kusikia sauti yake, tufanye kazi yake. Ile mvua ambayo Mungu anataka anyezeshe ndani mwetu isije kunyesha ikakuta ndani kulikauka na kukafungwa na hiyo mbegu ambayo Mungu aliweka ndani ikakufa. Hapana, jaribu kuinua na kuamsha hiyo mbegu ya maombi, hiyo mbegu ya huduma ya Mungu, hiyo mbegu ya kusoma Bible, hiyo mbegu ya kwenda kanisani, hiyo mbegu ya kutembelea wagonjwa hospitali, hiyo mbegu ya kusimama na wale hawawezi, hiyo mbegu ya kusaidia wale hawawezi wakajisaidia. Jaribu kuiamsha, ndiposa Mungu anapoachilia mvua yake ambayo ni Roho Mtakatifu iweze kukuja ipate hiyo mbegu ikiwa imekosa tu hiyo mvua. Ikinyezeshewa hiyo mvua iinuke na inawiri zaidi, na mambo ya Mungu yaendelee kwenda mbele. Ukienda namba 8 inasema ya kwamba ninyi vumilieni, mdhibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Biblia inatuambia wapenda, tuweze kuvumilia na kuangalia mioyo zetu, kwa sababu kuja kwake Yesu Kristo kumekaribia. Je, wapendwa, anapokuja atatupata katika hali gani? Huyu Yesu anapokuja atatupata tukiwa wapi? Huyu Yesu anapokuja atatupata tukiwa tunakunywa soda kwenye baa, ama atatupata tukiwa tuko katika kanisa, ama atatupata tukiwa tumelala usingizi, ama atatupata tukiwa barabarani tukitembea? Wapendwa, ningependa kusema tu ya kwamba tuweze kusimama na tuwe wavumilivu. Hata Yesu alifanyiwa vituko, Yesu alikejeliwa, alifanyiwa mambo yote mabaya, lakini aliambia Mungu, mapenzi yako na yatendeke. Wapendwa, tuweze kukua wapole, tuweze kukua wanyenyekevu, tuweze kunyenyekea mbele za Mungu na tuambie Mungu atupiganie, kwa sababu ni huyu Mungu ambaye ametuita na anasema vita kwetu zinatoka wapi? Hii maneno ambayo yanatendeka kwetu yanatoka wapi? Tuweze kuepukana na mambo kama hayo, tuweze kuambia Mungu atusaidie, tuweze kuambia Mungu atufungue macho ya roho ndiposa tuweze kuona, aweze kutufungua masikio ya kiroho ndiposa tuweze kusikia yale ambayo Mungu anataka tuweze kusikia ama kutenda kwa ajili ya mapenzi yake. Tuko namba 9. Namba 9 inasema, ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya mlango. Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, nawe kwa jina la Bwana, nawe mfano wa kustahimili mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Wanasema ya kwamba ndugu, dada, wapendwa ambao tumeokoka, tusije tukanung'uniana kwa mabaya, yani tusije tukakejeliana ama tusije tukasengenyana, tusije tukaambiana mambo ambayo hayamfurahishi Mungu. Tusije tukafanya mambo ambayo hayamfurahishi Mungu, kwa sababu tunapofanya mambo ambayo hayamfurahishi Mungu, Mungu anakasirika, Mungu anakaa kando, anasema haya basi, wacha tufanye nini? Wacha nyinyi mfanye yale mnataka, mimi nitafanya nini? Nitakaa kando, mkichoka mtafanya nini? Mtanitafuta. Biblia inaendelea ikisema ya kwamba tuko namba 11. Angalieni twawaita heri wao walio subiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana. Mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia tuweze kusubiri kwa sababu tumeona mwisho wa Ayubu. Ayubu alikuwa mtu wa Mungu ambaye ni mnyenyekevu, lakini Shetani alienda mbele za Mungu akamwambia, huyo mtumishi wako anakuabudu tu ni kwa sababu umempatia mali, umempatia kila kitu. Si uniruhusu tu dakika moja uone vile nitamfanyia. Mungu akamwambia enda, lakini uchunge roho yake, usifanye nini? Usiguze. Wapendwa, tuwe watu ambao tutavumilia katika kila njia, ni kwa sababu Mungu ambaye ametuita na anataka tumfanyie kazi yake anajua ile mambo yote tutapitia, na anajua ni kwa nini ametuita na ametuweka mahali hapa, na anajua hata akikutuma pale Kidembe pale kwa maduka uende uhubiri, anajua yale ambayo yatatendeka mahali pale. Sasa tusiangalie vitu kwa macho yetu tukiona huyu anataka nifanye hivi hivi na hivi, mambo inakuja, unaona ni kama hapana, Mungu huku nituma hapa. Yaani unaanza kujijazia maneno. Hapana, tuweze kuwa waangalifu, tuweze kuwa wavumilivu, tuweze kumngojea Mungu vile Ayubu alivyofanya na subira ambayo Ayubu alikuwa nayo. Tuombe Mungu aweze kutupatia kibali ni kwa ajili ya maisha yetu ambayo tunaishi, kwa sababu wakati huu tunaishi ni wakati mgumu, wakati ambao mambo yanatendeka ambayo hatujatarajia, wakati ambao mambo yanakupata hata katika mlango wako umeketi hapo, wakati ambapo vitu vinatendeka vya ajabu. Wakati huu ndio wakati nzuri ambapo tunafaa kuenda mbele za Mungu na tumwambie afanye mapenzi yake, afungue roho zetu, atuonyeshe njia tuweze kupita, tufike mahali anataka tufike. Tusiwe watu wa kukimbia mbele na kuongea mingi, tusiwe watu wa kuona mambo yakitendeka pale unakimbia pale, wewe ni Mkristo, unaenda unaanza kusema hivi na hivi, wenye dhambi wanasema hivi, unafuatana na wao, watu wanasema hivi, wewe unawafuata. Hapana, tumeambiwa tusisikize sauti za watu, tumeambiwa tusikize sauti ya nani? Ya daktari kama wewe ni mgonjwa. Na mimi katika Biblia ninasema tusikize sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Tusisikize sauti ya wanadamu, na tusikuwe watu wa mbio kukimbilia mambo ya dunia inamchukiza Mungu, na tusikuwe watu ambao tunafanya vitu kwa haraka haraka bila kumuuliza Mungu vile inafaa tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Nakushukuru Yesu kwa yote unatenda ndani ya maisha yetu. Kuna basi ambayo ningelipenda tuweze kusoma, ni hiyo chapter 4 lakini verse 14. Dada Lilian, tusomee tafadhali.
Yakobo mlango wa 4 mstari wa 14 inasema, walakini hamjui itakayokuweko kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka.
Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inatuambia kwamba hamjui yatakayotokea kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke unaonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inapotuambia ya kwamba tusiwe okay, hatujui ya kesho. Sasa hatujui mambo ambayo yatakayotupata kesho. Tusiwe tunajipangia mambo ya kesho, ati kesho nitafanya hivi, kesho nitakuwa huku, kesho nitafanya hivi. Hapana, kila kitu kinafaa tuweze kuweka mbele za Mungu. Ukienda verse 15 inasema ya kwamba badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au vile, au kufanya hivi au hivi. Lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu, kujisifu kote kwa namna hii ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba tuweze kungojea, tuweze kuangalia Mungu na tuweze kuomba na tuweze kungoja hiyo siku ifike, na tuweze kuambia Mungu tufikishe hiyo siku ndiposa tuweze kufanya hivi na vile. Tusiwe tu watu wa kujiinuka na kuinuka na kusema ya kwamba sisi tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi na hatujui kesho yetu. Ukimalizia inakwambia kwamba basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba unapojua yale ambayo unatenda ni utende. Usiwe tu mtu ambaye unaambiwa kila siku na haufanyi, unaambiwa kila siku na haufanyi, unaambiwa kila siku haufanyi, ama umeokoka unaenda unaambia yule mwingine, mimi ninataka kufanya hivi na hivi na hivi na hivi na haufanyi. Acha Biblia ituelekeze. Biblia vile inasema ya kwamba unapojua hii ni mbaya usifanye, unapojua hii ni nzuri na ufanye. Wapendwa, Biblia ndio inasema hivyo, na inasema ya kwamba tuweze kukua wanyenyekevu na tuweze kukua watu ambao tunamsikiza sauti ya Mungu. Mtu aweze kunifungulia First Chronicles chapter 1. Sorry, First Chronicles chapter 4 verse 9.
First Wakorintho wa kwanza
Chronicles.
Mambo ya Nyakati wa kwanza.
Yeah.
Kuanzia
Kuanzia mstari wa 9 kufika mstari wa 10.
Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Nitasoma kwa imani. Tumepata sote. Mambo ya Nyakati wa kwanza 4:9 hadi 10. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi, akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. 10 inasema, Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Neno Mungu libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ambaye anaitwa Jabezi. Jabezi alizaliwa na mama yake, lakini wakati mama yake aliona hiyo uchungu, akamuita jina ambalo linalingana na hiyo uchungu ambayo alikuwa amesikia. Lakini Jabezi alijitambua, akasema ya kwamba, akarudi akaambia Mungu. Aliambia Mungu nini? Ukisoma hiyo verse 10 inasema ya kwamba and Jabez called on the Lord of Israel saying, Oh that you should bless me indeed and enlarge my territory, that your hand will be with me, and that you will keep me from evil, that I may not cause pain. So God granted him that he requested. Biblia inatuambia kwamba huyu mtu alijijua na akasema ya kwamba mimi hata kama niliitwa jina ya uchungu, mimi hata kama nilizaliwa katika uchungu, mimi sitakubali kuishi katika maisha haya. Sitaweza kukubali kuishi katika uchungu. Mimi nitaenda mbele za Mungu na nitaambia Mungu, nitaenda mbele za Mungu na nitaomba kwake, nitaenda mbele za Mungu na nitaliitia jina lake, ndiposa Mungu aweze kunifungua, ndiposa Mungu aweze kuniondolea haya machungu, ndiposa Mungu aweze kuniondolea hizi shida, ndiposa Mungu aweze kutembea na mimi. Jabezi alipoenda mbele za Mungu, wapendwa, alienda akaomba, akaambia Mungu, hata kama mimi nimezaliwa katika jamii hii nikaitwa jina hili, mimi ninaomba Yesu unibariki mimi na nyumba yangu, ubariki hawa watoto wangu, ubariki hata territory zangu, ubariki hata maisha yangu. Na Mungu akamtendea jinsi Jabezi alivyokuwa amemuomba. Wapendwa, najaribu kumaanisha nini? Biblia inatuambia kwamba haijalishi unapitia katika hali gani, haijalishi neno ambalo unaongeleshwa huko nje ni neno la aina gani, haijalishi mambo ambayo unayapitia ni mambo yanatoshana vipi ama kiwango gani, lakini ukienda mbele za Mungu umwambie Mungu, nimechoka na hii hali, uambie Yesu nitetee, niondoe katika hii hali, uambie Yesu niondoe katika mizigo hii ambayo niko ndani, hii vifungo ambayo nimefungwa ndani, Yesu niondoe. Wapendwa, Mungu atatuondoa. Wapendwa, Mungu atatupigania. Wapendwa, Mungu atatembea nasi. Najaribu kusema nini? Najaribu kusema ya kwamba hata kama unaona mlima iko juu, unapanda, unashindwa, unachoka, unarudi chini, unajaribu kuinua kichwa inakataa, unarudisha chini. Wapendwa, tuweze kuambia Mungu aweze kututetea, atusaidie. Ni kwa sababu ni yeye ametuita, na jinsi ametuita hata tuacha kamwe, hataweza kuacha tuweze kupitia mambo ambayo hatutayaweza. Tunapoenda mbele za Mungu na tuko na imani, wapendwa, Mungu atatenda mambo makubwa ambayo mwanadamu hawezi akatenda kwetu. Tuweze kuenda mbele za Mungu kila wakati, kila dakika, kila saa, tukiambia Mungu minyororo yote ambayo tuliwekwa ndani na wazazi wetu, minyororo yote ambayo tulifungiwa tuwezi toka, Mungu aweze kutufungua. Uchungu wote ambao tumeishi nao siku ya leo, Mungu aweze kutuondolea. Mambo yote ya maovu ambayo tumekuwa tukifanya siku ya leo, Mungu aweze kutuondolea na aweze kututetea na aweze kutusaidia na aweze kututia nguvu na atupeleke mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiwa kama Jabezi, tukijigundua na tujikubali kama Jabezi ya kwamba yeye alijijua na akasema, mimi siwezi nikaishi katika hali hii, mimi siwezi nikaitwa hili jina ambalo ni jina la uchungu, nikikubali kuitika. Akakimbilia Mungu kwa sababu alijua hakuna msaada mwingine, kwa sababu alijua yeye ni Mungu peke yake atamtetea, kwa sababu alijua akikimbilia wanadamu watamwaibisha, alijua akikimbilia baba yake atamruka, atamwaibisha, alijua akikimbilia mama yake hakuna kitu ambacho atamtendea, lakini alijua siri Na Jabezi akamkimbilia Mungu, akaambia Mungu, unitetee, unifanye mzuri, unifanye mtu mkubwa, unifanye mtu ambaye nitaonekana mbele zako na mbele za watu kama ulivyotaka wewe mwenyewe. Nisionekane mtu wa machungu, nisionekane mtu ambao sijiwezi, nisionekane mtu ambao mimi tu ni ile kitu ambacho hata hakiwezi enda mahali. Hapana, wacha nionekane kuwa mtu mkubwa, wacha unitetee niweze kuonekana mtu ambaye ninaweza kufanya kazi yako. Wacha unitetee mimi pamoja na teritori zangu, wacha uniinue na unitetee katika kila njia. Wapendwa, na Mungu alitendea Jabezi jinsi alivyotaka kutendewa. Nasi pia tunapoenda mbele za Mungu tuweze kumuomba na tuambie Mungu atutendee jinsi tunahitaji, kwa sababu desire ya moyo wako ndiyo Mungu anaoangalia. Mungu anaona huyu mtoto wangu ameishi kuniomba, anahitaji kitu fulani, wacha nimpatie leo. Anahitaji kuendesha gari, wacha nimpatie leo. Anahitaji kutembea na watumishi wa Mungu ama kutembea katika neno langu, wacha nimpatie hiyo kibali leo. Wapendwa, chochote ambacho tunamuomba Mungu tukiwa na imani, anatutetea na anatutendea. Ya kwamba tusiwe tukiomba tunakuwa na watu wa mashaka, tunakuwa watu wa kusema na nimeomba hivi kweli na itatendeka. Hapana, tusiwe hivyo. Tuweze kukuwa watu ambao tukienda mbele za Mungu tukianza kuomba, ni tuombe tukiwa na imani, ni tuombe tukijua ya kwamba Biblia inasema ya kwamba unapoomba na uwe na imani, Mungu atatimiza. Tuweze kuomba tukiwa na imani, tuweze kumtafuta Mungu tukijua atatenda, tuweze kumuita Mungu tukijua ataitika. Wapendwa, tusiwe watu ambao tunanung'unika, tusiwe watu ambao tunaongea, tunaomba alafu tunafika pale nje tunaanza kuongea mambo ambayo hayafai, tunaharibu maombi ambayo tumeomba. Mungu atusaidie wapendwa, tuweze kuomba, tuweze kusimama, tuweze kuambia Mungu atutetee na tushike imani yake, kwa sababu ukiangalia katika Biblia wale watumishi wake walipokuwa wanaomba, walikuwa wanaomba wakiwa na imani, wakijua Mungu atatenda. Kwa hivyo pia nasi kama watumishi wa Mungu tuweze kuomba tukijua ya kwamba Mungu atafanya nini? Atatutendea. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa tu katika hiyo Chronicles, ningependa tuweze kuruka Second Chronicles chapter 7 verse 14 mpaka 15.
Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14-15. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. 15. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba ikiwa tu tutanyenyekea mbele za Mungu, tuweze kuambia Mungu atutetee. Tuambie Mungu kama sio wewe hatuwezi. Tuambie Mungu tumekuwa tukipita katika njia hii, lakini sasa Mungu tumejikubali, tumejijua, tumejihoji, tumepata tuko na makosa. Yesu tunanyenyekea, tunanyenyekea. Wapendwa, the word kunyenyekea ni word nzuri mbele za Mungu. Yaani unanyenyekea. Tusikubali Mungu atunyenyekeshe. Tunaposema Mungu tunyenyekeshe ni hatari, kwa sababu Mungu kukunyenyekesha, mpendwa, atakutendea jambo ambalo hutawahi amini, ndiposa uweze kunyenyekea. Wewe mwenyewe tunafaa sisi wenyewe tunyenyekee, tusiambie Mungu atunyenyekeshe.
Tuambie Mungu atusaidie ili wenyewe tunyenyekee ndiposa atuinue. Kwa sababu tukimwambia mimi niko na kiburi, wewe ninyenyekeshe tu, atakwambia oh, sawa, uko na kiburi, unataka nikunyenyekeshe, wacha nikutendee jambo ambalo hautaamini. Yaani nitakutendea jambo lenye utakuwa unafikiria kuniambia nikunyenyekeshe mimi kama Mungu, unaogopa, unanyenyekea mwenyewe. So wapendwa, Biblia inatuambia kwamba tuweze kunyenyekea. Tunyenyekee mbele za Mungu tunapoenda mbele zake na kumuomba, na tutubu dhambi, tufungue mioyo zetu, tuambie Mungu atutetee, na tuache njia ambazo ni za wickedness, njia ambazo ni za uovu, njia ambazo hazimfurahishi Mungu, njia ambazo Mungu anaangalia anachukizwa nazo. Tuweze kuachana na hizo njia, tuweze kunyenyekea, ili Mungu akiwa mbinguni anaangalia tukiomba, anasema pale katika nyumba ile yangu kuna watoto wangu wananiomba. Hebu malaika shuka pale, enda uone, wapelekee hii kitu ambacho wanahitaji na ulete majibu yao. Wakati tumenyenyekea. Lakini wakati ambapo tuna kiburi, tunasema si mimi nimeomba sana, wacha Mungu amenipatia gari. Unakutana na mwenzako kwa barabara, unamjua na kumenyesha kama saa hizi, hauwezi ukampea lift, badala hata umsalimie unapita ukimwagia maji chafu. Wewe umeingiwa na kiburi ni kwa sababu gani? Umeomba, Mungu amekupatia. Na hiyo haitamfurahisha Mungu. Mungu anachukia kiburi. Mungu anapenda watu ambao wananyenyekea. Hata ukienda kwa mwenzako kumuomba kitu, nyenyekea. Hata ukienda kwa maombi, nyenyekea. Hata ukienda kutembelea wagonjwa hospitali, nyenyekea. Ili tunapomwomba Mungu tukiwa tumenyenyekea, Mungu anatenda. Lakini wakati tunasema mi nimejazwa, mi nani ananiweza, mimi siwezani na wanadamu, mi wacha niende niombe. Wapendwa, Mungu anachukia kiburi kwa sababu kiburi ilifanya Nebukadneza akakula nyasi miaka 7. Kwa sababu wakati Nebukadneza aliona kwamba yeye ni mfalme, anaweza kufanya chenye anaweza kwa sababu yeye ni mfalme. Machozi ambayo watu wenye hiyo nchi walikuwa wanalia wakishindwa mbona anawatesa hivyo, hayo machozi yalimguza Mungu. Ndiposa Mungu akasema utaenda msituni miaka 7, ukule nyasi, wakati utajirudia utafanya nini? Utarudi tena mbele zangu. Wapendwa, tusiwe watu wa kiburi, tusiwe watu ambao tunamchukiza Mungu, tusiwe watu ambao tunapigana ovyo ovyo, tusiwe watu ambao tunapeana mambo ambayo sio ya ukweli, tusiwe watu ambao tunaleta uongo katikati yetu, tusiwe watu ambao tunaleta fitina, tusiwe watu ambao tunachukiza Mungu na mambo ambayo tunaweza kuepuka sisi wenyewe. Tuweze kuwa watu wazuri, tuweze kuwa watu wa kunyenyekea, na tuweze kuwa watu wa kuomba. Kuomba, kuambia Mungu nionyeshe njia, nisipite njia hii nikaenda kuanguka, nisipite njia hii nikaenda mahali pabaya, nisipite njia hii nikajipata niko peke yangu. Mungu nisaidie, nifungue, nionyeshe njia mahali nitapitia, ndiposa niweze kufika mahali unataka nifike. Tusiwe watu wa kulalamika na kuhuzunika na kuongea mabaya kama wana wa Israeli, kwa sababu Musa alipoambiwa aende achukue wana wa Israeli, walianza kulalamika. Hiyo kulalamika ndio Mungu anakataa. Hiyo kukuwa na hiyo roho ya ngumu, hiyo ndio Mungu anakataa. Hiyo kukuwa na roho ya kutonyenyekea, hiyo ndio Mungu anakataa. Hiyo kukuwa na kiburi, hiyo ndio Mungu anakataa. Ni kwa sababu Mungu amekuinua kidogo, amekupatia kazi, unatembea kwa barabara, unaona mwenzako ameparara, yeye hana kazi, badala ya umsaidie unabaki ukimuongea. Watu wengine hata ni kusumbua tu, si hata yeye atafute kazi kama mimi. Hapana mpendwa, haujui mbona Mungu amekupatia hiyo kazi na mimi hajanipea ama hajapea huyo mwingine. Anataka ushike huyo mwingine mkono, hata kwa maombi, hata kwa kumsaidia, ndiposa huyo mwingine pia aweze kuinuka, ndiposa neno lake liweze ndiposa jina lake liweze kupewa utukufu na neno lake liendelee kuhubiriwa duniani mzima kwa ajili ya ile umoja na upendo ambayo tutakuwa nayo. Lakini tukiwa watu wa kuinuka, tukiwa watu wa viburi, Watu wa kujiona ni sisi tu, kama sio sisi hawangeweza. Mungu hataki hiyo. Unasaidia mtu leo, kesho unaenda unaambia watu 20. Unaona fulani kama sio mimi, huyo fulani alikuwa amefungiwa nyumba. Unaona kama sio mimi, watoto wake hawangekula. Mungu hapendi hivyo. Mungu hataki hiyo. Saidia mtu na hii mkono na hii mkono ingine isijue. Ombea mtu kisiri, huyo mtu hata asijue. Enda uombee watu hospitali kisiri, hata mtu asijue, na Mungu atakuinua. Nyenyekea unapoomba na Mungu atakuinua. Ita Mungu ukiwa umenyenyekea. Mungu anachukia kiburi. Mungu anasema kiburi anachukia. Yeye anashusha watu wenye kiburi chini, lakini wanyenyekevu anawaweka juu. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Niliposoma hii Second Chronicles nilisikia ikiniguza sana, nikaambia Mungu atusaidie. Ni kwa sababu ya kiburi ambayo imejaa ndani mwetu. Kila wakati ukitembea kwa barabara unaona mtu amefungiwa nyumba, ako hapo na mtoto wake, badala ya hata umsaidie, hata una okay, unaweza kuwa hauna pesa, enda pale, enda ushike huyo mtu mkono, muombee, mwambie Mungu afungue njia akupee mtu mwenye atakusaidia. Wacha kupita ukienda ukisema watu wengine walikuja Nairobi kusumbua watu, kama hawezi kuishi kusiwaende ushago. Hapana, hiyo maneno Mungu hataki. Mungu anataka tushikane mikono, jinsi alivyotuumba kama mfano wake, anataka tuweze kuiga mfano wake. Hataki tuwe watu ambao tunafanya vitu ambavyo havimfurahishi. Hataki tuwe watu ambao tunaitana majina ya wanyama. Mnakosana kwa nyumba mume na mke, mnaanza kuitana majina ya wanyama mbele ya watoto, alafu mnasema mtoto wangu ana matusi kalikali. Haya matusi yanatoka ndani ya nyumba hiyo. Unasema katika nyumba yako mmekaa pamoja, unaanza kuongea mambo ambayo hayafai mbele ya watoto, alafu unafika nje unasema mtoto wangu ako na tabia hii na hii. Hapana mpendwa, hiyo tabia ni wewe unaweka ndani ya huyo mtoto. Hiyo tabia ni nyinyi mnasababisha kuweka ndani ya huyo mtoto. Ningelipenda tu kusema ya kwamba hata ndani ya nyumba zetu tuweze kunyenyekea. Sikatai watu ukasirika, kama waume wale wakuji kanisani ama wake wale wakuji kanisani, kupata hasira ni haraka kwa sababu hawajui maombi, ama kama wanajua hawana ile kunyenyekea. Lakini sisi wenye tunakuja kanisani, ningependa tu kusema ya kwamba tuweze kuwa watu wa kunyenyekea. Ukiona mwenzako ako juu sana, amewaka kama stima, mpendwa, rudi chini. Ambia Mungu nipatie kibali, ambia Mungu nisaidie, nisiongee, hata nikiongea itoke kwako, isiwe yangu, ndiposa hii ndoa iweze kusimama. Lakini mpendwa, uko juu, mwenzako ako juu, hakuna mahali mnapelekana. Itafika mahali utakuta sasa mmekuwa separate, ama unakuta vita zinachunga hapo. Vile Biblia inatuambia vita vinatoka wapi? Vinatoka kwa vitu vidogo vidogo kama hivyo ambavyo mmoja wenu angepata tu wisdom angeweza kuzuia. Ningependa kusema ya kwamba Biblia inatuambia tunyenyekee. Kunyenyekea ni jambo la maana. Kunyenyekea ni jambo nzuri ambalo linafurahisha Mungu, kwa sababu Mungu anapoangalia roho yako anaona roho imebondeka, roho inataka Mungu aishughulikie. Roho haina uchungu, roho haina mambo mengi, roho haina chuki, roho haina matusi, roho imenyenyekea, inataka tu kuonana na Mungu. Mungu anakutendea. Lakini wakati unasema ya kwamba mi huyu Mungu mimi nimemuomba miaka mingi hata sionangi akinitendea, sasa hiyo kuenda kanisa ni gani? Wapendwa, wakati unatamka hivyo, baraka yako inakuanga tu kwa mlango hivi. Unapokataa kwenda kanisani unasema mimi hata siendi kanisa, hata siombi tena, wacha tu hata niende nikunywe kapombe kadogo. Wakati unatoka hivi, baraka yako nayo imefanya nini? Imefika. Inabidi irudi tena. Wakati utajirudia uko nje, unafaa urudi ndani ya kanisa, utaanza zero tena kuanza kuomba. Na wakati ulikuwa unatoka, baraka yako ilikuwa imefika. Ndio sababu tunaambiwa tuwe watu wa kutulia, watu ambao hatuna haraka, watu ambao tuko na ile kungoja. Kungoja. Unaomba, unapitia mambo ngumu, unaomba magonjwa yaondoke lakini hayaondoki, unaomba upate kazi lakini haupati, unaomba upate hata renti ya nyumba lakini unaona haupati. Usikufe moyo, usikufe moyo mpendwa, tuendelee kunyenyekea, tuendelee kuambia Mungu atupiganie. Siku moja ambayo Mungu anasema leo ni kwako, mpendwa, utapata hiyo baraka. Na baraka ya Mungu inadumu. Baraka ya Mungu si kama hizi za dunia. Baraka ya Mungu si kama ya wachawi. Wachawi wanakupatia sijui enda ulete kuku nyeusi, sijui nini, sijui chukua hiyo ufanye nini. Hizi zote zinaisha, lakini ya Mungu haiishi.
Ningependa tu kusema ya kwamba tusimame kwa Mungu, tunyenyekee kwa Mungu. Jinsi Jabesi aliangalia akaona mimi, ati mimi nimeitwa jina uchungu, hapana, sio mimi. Wacha nifanye nini? Wacha nirudie Mungu. Wacha niambie Mungu ili jina alibadilishe, lisiwe jina la uchungu, nisiwe mtu wa matusi, nisiwe mtu wa kukataliwa, nisiwe mtu wa kukejeliwa, nisiwe mtu wa kushindwa, nisiwe mtu wa kwenda mahali na kataliwa. Hapana, mimi ninataka niwe mtu ambaye nina kibali. Nataka niwe mtu ambaye nikienda mahali watu wananiona nikiwa mtu wa maana. Nataka niwe mtu wa kunyenyekea. Nataka niwe mtu ambaye nitafurahisha hata watu wakubwa wakubwa, hata wadogo wadogo, hata nimfurahishe huyu Mungu. Sitaki hilo jina la uchungu. Mpendwa, pia nasi tuweze kuambia Mungu ya kwamba hatutaki mambo ya uchungu ndani ya mioyo zetu, hatutaki mambo ya hasira, hatutaki mambo ya kuongea kwa wenzetu, hatutaki mambo ambayo yanamchukiza Mungu, hatutaki mambo ya vita, hatutaki mambo ambayo itafanya watu waone kama wokovu wetu ni kazi bure. Hapana, tuweze kutaka kunyenyekea. Hata kama haujalipa rent, landlord amekuja na unajua hauna pesa, usimdanganye ati nangojea pesa saa 8, wewe kuja saa 8. Hapana, na unajua huna pesa. Ambia agent ama landlord, mimi for now sina pesa, lakini wacha to hope by next week nitakuwa nimefanya nini, ama by siku 3-4 nitakuwa nimepata pesa nimekulipa. Wacha kudanganya. Wakati unadanganya agent ama landlord, unamwambia nimepigia mtu simu saa hii, alikuwa na deni yangu, atanitumia saa 8 nikupatie. Agent ama landlord anakuja saa 8, ulifunga mlango ukaenda. Kesho asubuhi unatoka saa 12, umekimbia umeenda. Jioni unarudi saa 4 usiku, unafikiria atakuacha. Hata kama alikuwa akuacha, hatakuacha, atakufungia mlango. Kitu nzuri ni kunyenyekea, uombe Mungu, mwambie Mungu sina pesa, lakini nipatie kibali na huyu landlord, nipatie kibali na huyu agent, nikimuongelesha anisikize. Mpendwa, atakusikiza. Atakusikiza aseme, mlango namba fulani, huyu mama anaongea vizuri ama huyu baba anaongea vizuri, wacha nimpatie time kidogo. Lakini ukiwa yule mtu wa kujificha ficha, unajificha, unakuja usiku unatoka mapema, unakuja usiku unatoka mapema. Wapendwa, utakuta kifuli kubwa kwa mlango yako na hakuna vile utafanya, ni kwa sababu umekuwa ukijificha, umekuwa ukidanganya. Enda kwa ukweli na mwambie Mungu, neno lako linasema tuwe watu wa ukweli, tusiwe watu wa uongo. Mungu, nifungulie milango nipate pesa nimpatie. Na anapokuja, ongea na yeye kwa hekima, ongea na yeye ukiwa umenyenyekea. Ndiposa utaona atakupatia siku kama 2 ama wiki, ama akwambie ukipata pesa uniletee, na unaishi na amani. Hiyo ndio inatakana Wakristo tuwe hivyo, tusiwe watu ambao tumebeba kiburi, tusiwe watu ambao hatutaki kuambiwa sisi tunajua sana, tunasoma Bible sana, tunaomba sana. Hapana. Hii Biblia mimi na wewe tunafaa tufunzane. Hakuna mtu anajua Bible sana kushinda mwingine. Biblia ni kufunzana. Hata kama unajua, mimi najua. Kuna mambo ambayo mimi sijui na kuna mambo ambayo wewe haujui. Tunapofunzana ndiposa unaona tunakaa pamoja hivi tunafunzana na utukufu wote unamrudia Mungu, kwa sababu kuna kitu unachukua na mimi kuna kitu ninachukua na tunaishi kikitusaidia. Hapo ndipo Mungu anafurahishwa na sisi. So Biblia inatuambia katika hiyo Chronicles tuweze kuwa watu wanyenyekevu. Mungu anapoona tukiwa tumenyenyekea tukiomba, Mungu atajibu maombi yetu. Mungu atarudia hiyo nchi na atajibu maombi yetu na atatutendea jinsi tunavyotaka. Kutoka mbinguni Mungu ata forgive their sin, Mungu atasamehe dhambi zetu na ataheal land yetu. Biblia inasema kwamba tunaponyenyekea Mungu atachukua, atatulinda na atatusaidia na ataponya nchi yetu. Kama tuseme nchi ya Kenya ama Tanzania ama Uganda, Mungu ataponya hiyo nchi yetu na Mungu atatusaidia na atatusamehe dhambi zetu na atatuweka huru na atasimama pamoja nasi. Wapendwa, nimeweza kufika mahali hapo kwa siku ya leo. Kitu ambacho ningependa kusema tu, tusiwe watu wa kiburi, tusiwe.